Hello beautiful people, karibuni kwenye channel yangu na karibu sana wapendwa. Kama bado hujasubscribe, tafadhali na kuomba usubscribe kwa hapo chini wameandika neno subscribe, subscribe alafu gusa alama ya kengele ili wewe unakuwa wa kwanza kupata notification na taarifa ambazo ninakuwa ninatoa mafunzo mbalimbali. Leo nitakwenda kuelezea swali ambalo watu wengi wanauliza, kwa nini mtoto anakuwa hachezi tumboni? Sababu za mtoto kuacha kucheza. Unakuwa ushafika kipindi kile cha wiki ya 20, lakini mwanzoni ulikuwa unamsikia mtoto anacheza, alafu suddenly unashangaa mtoto hachezi tumboni. Ni kwa nini? Mtu anakuwa anajiuliza. Karibuni sana. Nitakwenda kujibu swali hilo, lakini nawakumbusha kama bado hujasubscribe, please subscribe na ushare video hii kwa watu mbalimbali. Sababu ya kwanza ambayo mtoto anaweza akaacha kucheza tumboni ni hali ya mama ya afya. Mama kama ni mgonjwa, wakati mwingine mtoto anakuwa na feel na yeye kwa unakuta anatulia tu. Kama mama ni mgonjwa sana, mtoto anaweza akaacha kucheza. Lakini sababu ya pili, kama mama ana stress pia sana, hana amani, hana raha, mtoto naye anapunguza kucheza tumboni. Lakini sababu ya tatu ambayo mtoto anaweza kaacha kucheza tumboni ni lishe. Kama mama hapati lishe nzuri, ni mdhoofu wa mwili, mtoto anakuwa anacheza mara chache sana. Kwa hiyo zingatia sana lishe, zingatia kuwa na furaha ili uweze kusikia mtoto akicheza mara kwa mara. Lakini sababu nyingine ambayo mtoto anaweza kaacha kucheza tumboni, anaweza kawa amepata shida, mtoto akawa ana distress. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtoto tu ana shida huko tumboni akawa hachezi. Na kitu kingine pia ambacho kinaweza kufanya mtoto alikuwa anacheza mwanzoni lakini suddenly ukawa humsikia hachezi, mtoto anaweza akawa amepoteza pia uhai akiwa tumboni. Hiyo nayo inaweza kumpelekea mtoto asicheze tumboni. Hizo ni sababu mojawapo ambazo zinaweza kupelekea mtoto akiwa tumboni asicheze, lakini mwanzoni ulikuwa ushamsikia kabisa anacheza na zikapelekea asiweze kucheza kwa namna moja au nyingine. Kama nilivyotaja, inaweza ikawa ni hali ya mama ya afya ambayo anaweza kawa ni mgonjwa, lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa mama akawa hana furaha, ana huzuni sana, mtoto hawezi akacheza vizuri tumboni. Lakini inaweza ikawa ni lishe, mama hapati chakula kizuri, yani ana afya iliyodhoofika, pia hali ya mtoto kucheza tumboni itapungua. Lakini pia sababu nyingine kama nilivyosema, hii ni summary, ni mtoto anaweza kawa amepoteza uhai au ana hali ya distress au magonjwa huko tumboni. Hiyo inaweza ikapelekea mtoto asicheze tumboni akawa tu ametulia. Wakati mwingine sio kwamba kila wakati ambao mtoto anakuwa hachezi tumboni anakuwa amepoteza uhai, hapana. Wakati mwingine tu anaweza akawa ametulia au na yeye analala kule tumboni akawa amepumzika. Kwa hiyo unajiuliza kwa nini leo siku nzima sijasikia mtoto akicheza tumboni, sababu zinaweza zikawa hizo. Lakini kuconfirm zaidi, unavyoona umepata hali hiyo, nenda hospitali iliyo karibu na wewe ukafanyiwe ultrasound au picha ya tumbo ile, ili uweze kuambiwa hali ya mtoto wako anavyoendelea. Kuna faida nyingi za kufanya ultrasound, nimezitaja kwenye video za nyuma. Please, kama hujaangalia video zangu za nyuma, unaweza uka scroll down ukaangalia. Kuna faida nyingi, utajua hali ya mtoto anaendeleaje, utajua mambo mengi kadhaa na kadhaa. Tafadhali pitia video zangu za nyuma, like na share. Asante sana, naamini mmejifunza. Bye.